Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa mzunguko wa kwanza, mchezo ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya Al Hilal. Mchezo huu ni muhimu sana kwa Young Africans kwa sababu wamepewa kete ya kuanzia nyumbani, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu pia utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kukuletea kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza leo kuwakabili Al Hilal katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kama kawaida ya Young Africans, golini anasimama Djigui Diarra, jezi nambari 39 mgongoni. Yeye ameaminiwa kabisa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan. Juma Shaban, jezi nambari 21 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Joyce Lomalisa, jezi nambari 13 mgongoni, beki wa kushoto huyu wa Young Africans, naye ameaminiwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Dickson Job, jezi nambari 5 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni huyu wa kikosi cha Young Africans, jezi nambari 3 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Yani Kibangala, jezi nambari 4 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Jezi nambari 17 mgongoni, Faridi Musa Malik, naye ameaminiwa kabisa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans ambacho kinaenda kupambana na Al Hilal katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Fiston Kalala Mayele, jezi nambari 9 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo ambacho kinaenda kuwakabili Al Hilal katika mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Ameaminiwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Faisal Salum, jezi nambari 6 mgongoni, naye anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Jezi nambari 29 mgongoni, huyu ni Tuisila Kisinda, naye ameaminiwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Jezi nambari 18 mgongoni, Salum Abubakar Sure Boy, naye ni mchezaji ambaye ameaminiwa kuanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Hao ni wachezaji 11 ambao wataanza zile dakika 45 za kuwakabili hawa Al Hilal ya nchini Sudani katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Pia katika kikosi cha Young Africans kuna wachezaji wa akiba ambao pia watakuwepo mbadala wa hawa 11 ambao wataanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo kuwakabili Al Hilal ya nchini Sudani katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hawa wachezaji wa akiba kuna Abu Talib Msheri, kuna Baka, kuna Zawadi Mauya, kuna Gael Bigirimana, alafu kuna Heritier Ebeneza Makambo, kuna Dennis Nkane, kuna Khalid Aucho, kuna Kibwana Shomari, alafu kuna Aziz Ki. Hao ndio wachezaji wa akiba ambao watakuwa mbadala wa hawa wachezaji 11 ambao wameanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans siku hii ya leo. Mpenzi msikilizaji, pia unaweza ukawa ni shabiki wa Young Africans. Kikosi ndicho hicho ambacho umekisikia kinachoanza leo dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudan, ikiwa ni mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Je, kinaweza kikapata matokeo katika mchezo ambao wanacheza siku hii ya leo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.